Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Baada ya kutoka hospitalini, Mungu aliniambia nisitoe chochote, nisifanye chochote kama Rose vile kwamba hii ni albamu yangu, mpaka pale nitakapowashukuru watu walionisaidia, mpaka nitakaposema jambo juu ya ardhi hii ndio niachilie nyimbo zangu.
Mm. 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 Ah, ndio maana ulitoa wimbo wa Kenya
Wow. Kenya inu. Na ukasema Kenya ni nchi nzuri, ukasifu Rais Uhuru Kenyatta. Mmeshawahi kupatana labda moja kwa moja?
Ya hapana. Hapana,
Hamjapatana na rais
hamjapatana na rais.
hapana, hatujapatana.
hata baada ya hiki kibao kutoka hakijamfikia, labda akakualika Ikulu?
Ni sijui, lakini mimi nilifanya kile Mungu aliniagiza kwamba usitoe albamu yako yoyote mpaka kwanza shukuru ardhi hii, useme jambo juu ya ardhi hii.
Ina maana kwamba katika yale matatizo ambayo uliyapitia, ili sasa leo hii tuketi nawe hapa studioni tuweze kuzungumza, kusimama kwako na kuinuka kwako upya ulitokea hapa Kenya.
Ndio. Yes.
Okay.
Kwa sababu kwa namna moja au nyingine nafikiri hata watu walivyokuwa wanaongea, kila mtu aliona kwamba ndio mwisho wangu uliishia pale, si ndio? Na wengine kabisa wakasema amekufa, wakapiga mstari mwekundu, wakaweka majeneza humo kwenye mitandao. Kila mtu wenye kushangilia walishangilia vizuri, wakasema ndio mwisho. Lakini mfano labda niulize, unajua nilikuja hapa, aliona nina shida alikuwa Pastor Ng'ang'a. Baada ya kuniambia Mungu ameniambia hivi, alioniombea ni yeye. Nikapelekwa hospitali na Wakenya, nikalazwa kwenye hospitali za Wakenya, nikahudumiwa na Wakenya, walinigharimia Wakenya mpaka nikatoka. Kwa hiyo dhamana ya maisha yangu kutoka pale yalibebwa na Wakenya mpaka sekunde hii ninavyokuambia. Kwa hiyo
Has billion.
sidhani kama hata kama mtu wa kawaida tu hajaokoka, hata kama Mungu asingesema, kama una akili zako timamu, unashindwaje kusema asante kwa watu ambao wameona uhai wako unaishia shimoni, wakaamua kubeba dhamana ya kuhakikisha unakuwa salama, unakuwa hai tena, unarudi tena, unafanya kazi zako kama kawaida. Watu wamekusimamisha tena. Na hata hii wimbo wa Yesu karibu kwangu, sikuwa na pesa, sikuwa na chochote. Lakini kuna mama mmoja anaitwa Esther Muchemi wa Samchi Group. Huyo mama ndo alitoa pesa ya kunisaidia kufanya huo wimbo wote. Na nilishuti huo wimbo kwa pesa nyingi. Unajua kama 350,000 ya Kenya kwa wimbo mmoja. Na huyo mama alitoa hiyo pesa. Akasema Mungu ameniambia nifanye hivi. Akatoa akanipa. Nikafanya hiyo video nzuri, nzuri sana. Yaani nzuri. Kwa hiyo comeback yangu ikawa nzuri, hot, safi, lakini kwa sababu ya huyo mama.
Yesu karibu kwangu.
Kwa hiyo unaona kwamba hata tusiposema, nikieleza hivyo tu nisiseme kwamba hata wewe unaona tu picha nzima kwamba Wakenya ndio wamesimama na mimi kutoka pale nilipo mpaka hapa. Hayo ni mambo ya Mungu, kwa sababu hakuna mtu anayejua kesho atamkia wapi.
Anaitwa Linus Nyukuri.
Ndio.
Anasema jamani, uliza Rose azungumze kuhusu mtoto wake anayesemekana kwamba anatamba sana kimziki kwa sasa. Labda utuweke tu sawa watoto, kuna anayeimba, wako vipi?
Anaweza kuwa karubandika tu.
Ama ni mtu amejiekelea.
Jamani, mi naomba tu, yani Wakenya, mi nimesikia hiyo story muda mrefu.
Mm.
Kama nilivyosema mi sio mwongeaji, na nyamazaga tu, inaendaga hivyo inaisha, lakini wacha niwaweke wazi.
Ah ah.
Nina watoto watatu. Mtoto wangu wa kwanza anaitwa Gift, anasoma chuo cha sheria Dar es Salaam, Tumaini University. Mtoto wangu wa pili anaitwa Nicholas, anasoma chuo cha usimamizi wa fedha Dar es Salaam, na mtoto wangu wa tatu yuko form 3 anaitwa Milan.
Mm-hmm.
Wote wako shule. Hakuna hata mtoto wangu ambaye amewahi kuimba.
Ah ah.
Yes.
Rose.
Aishivyo Mungu ninayemwabudu, aishivyo Mungu ninayemtumikia. Naongea hapa na jamii sikie, Mungu aniue hapa kama kuna jambo lolote hapa nasema uongo. Nafikiri huyo kijana niko naye hapo, yeye atakuwa shahidi, kwa sababu tunakaa wote na anajua watoto wangu wote.
Ha?
Yes.
Hamna.
Hata leo hii nikikupa simu ya mzee wangu wa kanisa pale nyumbani, nimpigie hapa afu aulize na watoto wangapi, atakwambia watoto wangu ni watatu tu, msichana mmoja, vijana wawili, tena ni bado wako shule. Kwa hiyo hakuna hata mtoto wangu amewahi imba, japokuwa binti yangu wa kwanza yeye anapenda kuimba worship, lakini hajawahi hata kutoka, maana yuko shule miaka yote. Na sasa hii anamaliza digrii yake ya sheria. Kwa hiyo Hakuna mtoto wangu aliyewahi kutoka akaimba huko, ila wako tu. Mimi nasikia kuna mtu anasema mimi mtoto wa Rose Muhando.
Pengine watoto kiroho.
Sasa mwingine asemi wa kiroho, anasema ni mamangu mzazi.
Jamani.
Lakini wengi sana, wengi hata pa Kenya wako wengi, kwaya wengi, au mmoja mmoja wako wengi, hata pa Kenya wako wengi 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 wengi.
Lakini kiroho umelea wengi. Kwaya wengi.
Kwa hiyo yes.
Hata huyu Lea huyu.
Asante. Unaona, kwa hiyo hakuna mtoto wangu yoyote wa kumzunguka kwa tumbo langu amewahi kuimba. Wako tu. Kwanza wamalize shule, wataimba huko baadaye wakipenda.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.